Hali ya upatikanaji wa sukari bado haijatengamaa hapa nchini, ikiwa jitihada mbalimbali tumeona zikifanywa na serikali, lakini bodi ya sukari pia kwa namna moja ama nyingine katika kupunguza hilo. Lakini jumla ya viwanda ambavyo vipo hapa nchini ni takriban 7 vya uzalishaji wa sukari, 6 vikiwa ni vikubwa, lakini kimoja kikiwa ni kidogo. Lakini kwa mahitaji ya siku hapa nchini ni takriban tani 1500. Bado hata nusu ya hiyo haijafikiwa katika uzalishaji wake. Lakini matumizi ya sukari kwa mwaka kwa mujibu wa wizara ni tani 490,000 hadi tani 500,000 kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, na ni haya ambayo yanazungumzwa na kuelezwa. Hivi karibuni ilikuwa ni Januari mwaka huu 23, Bodi ya Sukari ilitoa amri ya bei elekezi ya sukari, ukomo wake ukifikia shilingi 3200 kwa kilo moja, lakini bado katika baadhi ya maeneo changamoto hiyo ya bei imekuwa ni tofauti. Nini uhalisia wake, lakini hali ikoje, ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili hapa, ikiwemo hali ya upatikanaji wa sukari hapa nchini. Na katika kulizungumzia hili tunaye hapa mchambuzi wa masuala ya uchumi na mtaalam pia wa masuala ya fedha CPA Nurdin Igangula, lakini hapo baadaye pia tutaungana na wengine. Karibu sana CPA.
Asante sana.
Naam, hali ndio hivyo ilivyo. Kwa jicho la kiuchumi na kwa uhitaji ambao upo nchini, lakini jitihada mbalimbali ambazo tumeshuhudia zikifanyika ikiwemo kwa upande wa kule Zanzibar, swala la kuondoshwa kwa VAT hasa ili kupunguza pia hata gharama hii ya bei ya sukari. Nini tathmini yako?
Awali yote ni rejee kujitambulisha, naitwa CPA Nurdin Igangula, mwadhiri kutoka Chuo Kikuu Ardhi, idara ya biashara, lakini pia mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha. Tukiangalia mnyororo mzima wa au tunaita value chain ya sukari Tanzania, bado ilibaki katika misingi ya monopoly, kwa maana wachache wapo kwenye soko, na hiyo imepelekea kwa maana kikitokea chochote and then uhaba unakuwa mkubwa na uchumi kidogo na unatetereka. Kama ambavyo umesema, takriban tuna viwanda 7 tu Tanzania nzima. So ukiangalia ukikompare na sekta zingine ambazo ziko huru, viwanda 7 bado ni vichache. Na ukiangalia hivyo viwanda 7 kwa capacity yake, mfano ukianza na Kilombero ambao wenyewe capacity yao kwa siku wanazalisha tani 700, lakini kutokana na huu myumbo wanazalisha sasa hivi tani 250. Ikifuatwa ukiangalia inayofuata ni TPC Moshi, capacity yao tani 450 kwa siku.
Moshi.
Sasa hivi wanazalisha almost tani 180. Ukiangalia pia Kagera Sugar
Ambayo ndio inayofuata baada ya Moshi, TPC kwa ukubwa na uzalishaji.
capacity ya Kagera Sugar na yenyewe ni 450 kwa siku. Sasa hivi wanazalisha almost tani 120 kwa siku. Lakini pia ukiangalia viwanda vingine vilivyobaki ni Mtibwa ambayo na yenyewe capacity yake 450 kwa siku, lakini mpaka sasa hivi inazalisha kidogo chini ya hapo. The same to Mkulazi ambao wenyewe wanaweza kuzalisha kwa siku tani 250, sasa hivi kwa wanazalisha almost tani 46. Na Bagamoyo Sugar ambao kwa siku wanazalisha tani 200 na kitu, lakini walisimamisha uzalishaji.
Yes.
Kwa status hiyo ukiangalia wote hao wanazalisha chini ya uzalishaji, chini ya capacity yao kwa sababu mbalimbali, wengine ikiwa ni ubovu wa uchakavu wa miundombinu, lakini pia wengine ikiwa ni masuala ya mvua zilizonyesha ambazo zimefanya maji yamejaa kwenye mashamba, na yamefanya maji yakishajaa kwenye mashamba yanafanya mua unaotoka pale unapunguza sukari yake kwa 25%.
Uhitaji.
Kwa hatuwezi kupata sukari ile tunaitaka katika ile level ambayo tunaitaka. So kiuchumi kutokana na demand supply vimecheza, uhitaji na usambazaji havina mahusiano, imefanya anayeenda kuumia ni mwananchi, kwa sababu demand, uhitaji uko juu wakati supply iko chini, then imejikuta automatically bei lazima ipande ili mradi kuweza kugawanya kile kidogo kiweze kutosheleza katika uhitaji wa nchi nzima. Kwa hiyo tumejikuta tupo kwenye hiyo hali ya mismatch, tunaita kuto kulingana, hakuna mlingano baina ya uhitaji na usambazaji wa sukari Tanzania.
Hebu turudi nyuma kidogo. Awali kulikuwa kuna uhuru kwenye mfumo wa kuagiza sukari, baadaye serikali ikaweka udhibiti na ni takriban ni zaidi ya miaka 20 sasa tangu mfumo huo umekuwa ukitumika, ambapo hivi viwanda na lengo lilikuwa ni kulinda hivi viwanda vya ndani, kwa maana ya kwamba viwanda 7 tulivyo navyo mpaka hivi sasa.
Sahihi.
Na sasa kinachoonekana ni kwamba hivi viwanda haviwezi kuzalisha tani 700,000, zaidi ya tani 700,000 ambazo ndio zinahitajika kwa ujumla nchi nzima.
Kwa siku
Tani 500,000 kwa matumizi ya nyumbani na tani za takriban 200,000 kwa matumizi ya viwandani. Mfumo huu unaozungumziaje huu wa kudhibiti na kufanya sasa watu wachache ama taasisi chache ndio zinaweza kuagiza sukari?
Kilichokuwa kinalengwa ni kulinda viwanda vya ndani vikue, na ukiangalia kwa takwimu miaka mitatu nyuma tumekuwa kweli kuna growth ipo, kwa maana ukiangalia mwaka jana viwanda hivyo vyote vimeweza kuzalisha tani 460,000, ambapo kwa mwaka jana kulikuwa na uhaba wa nakisi ya tani 30,000 tu.
Yes.
Umeona, ambapo tulitegemea sasa mwaka huu, na tumetoka nyuma tukiwa na nakisi ya 150,000 mpaka 200,000, tulivyovuta mpaka kusogea mpaka nakisi ya laki ya 30,000 tu, tukaona tunaelekea vizuri, na ilikuwa kwa sababu dira ya serikali by 2025 tuweze kuzalisha zaidi ya tani 700,000 kwa mwaka. Sasa tulikuwa tunaenda vizuri, lakini sasa kutokana na hichi kilichotokea, ndio maana tukimsikia Mheshimiwa Waziri anasema tumewavumilia, manake tulikuwa tunategemea hichi kilichotokea sasa hivi hakikutarajiwa kabisa. Kwa kitendo cha kutokea hichi kime trigger sasa serikali kuona, mimi nadhani wameona kwamba huenda kulinda hivi viwanda kunasababisha sabotage, kwa sababu moja ya kitu ambacho kimelalamikiwa ni uchache wa suppliers. Kwa maana viwanda vipo, lakini moja ni mfumo ambao hauendani na matakwa ya nchi. Kwa maana supplier katika Tanzania nzima hawafiki 15 katika hivyo viwanda vyote, kwa maana kiwanda kinazalisha
Ndio maana unakuta kiwanda kimoja kina, kwa kiwanda cha labda tuseme Kagera Sugar kinahudumia, ni sukari yake inasambaa tu kwenye ile mikoa ya karibu pale, au kama ni sukari ya TPC unakuta ni yale yale maeneo.
exactly pale pale.
Kwa hiyo unakuta watu wengine, kwa mfano watu ambao wako kusini, kwa nyanda za juu kusini ambako hakuna viwanda vingi vya sukari, kimsingi viwanda vingi viko placed kaskazini na kuelekea hivi Morogoro hapa na huko kanda ya ziwa kidogo.
Kwa maana kaskazini Manyara kidogo
Kwa hiyo watu wa kusini wanakosa sukari.
kuna hiyo changamoto. That's why Mheshimiwa Waziri ameelekeza kwamba wameshapelekewa waraka kwamba mapendekezo ya serikali katika kusolve hii challenge lazima tubadilishe mfumo wa distributors, umeona, wa wasambazaji, kwa sababu kwa sasa hivi pamekuwa ni watu wachache, yani bado vijana ni vichache na bado kuna monopolization ya wale wasambazaji wa sukari, kitu ambacho kimepelekea ikitokea shock kidogo basi na
Lakini hapo sasa inaonekana ni kwamba hiyo sukari yenyewe ni kidogo, kwa hiyo wanasambaza tu yale maeneo inakuwa imeisha.
yenye tija. Yeah,
Na ambayo wanaweza, kwa sababu unajua unavyoongeza gharama pia za kusafirisha sukari yako unaongeza pia kosti
bei inaongezeka.
exactly.
zaidi. Kwa hiyo unalazimika kusambaza katika yale maeneo ya jirani.
Ubaki kwenye eneo lako lile la comfort, umeona, ambapo unajua nitasambaza na nitapata faida kubwa.
Sasa katika mazingira kama kosa lao ni nini?
Ndo hapo sasa inaingia, kwa sababu kulikuwa tuna protectionism, tunawalinda. Sasa wao wametumia ile loophole kumuumiza raia. Sasa kama tunataka tuende kwenye soko huru, maana raia tunaenda kwenye, lengo lilikuwa ni kuvikuza vile viwanda, lakini vimeshindwa kuheshimu kuto kumuumiza raia katika hiyo misingi. And then sasa hivi tukisema soko liko huru, hakuna haja ya kumlinda huyu mtu wa ndani, na maana raia anaweza kuchagua anunue sukari kutoka wapi na katika engo ipi kwa bei ipi pia.
Kinachoonekana kwamba viwanda ni kama vimezidiwa kuhudumia idadi kubwa ya Watanzania, kwa sababu kimsingi una viwanda 7, una zaidi ya watu milioni 60 nchi nzima, na wakati huo huo hakuna uhuru wa wewe Nurdin, huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi niagize
Nchi nzima
Kuna nchi exactly, haiwezekani.
sukari Brazil, huwezi kufanya hivyo. Lakini zamani kulikuwa kuna uwezekano wa kufanya hivyo, unapata kibali unafanya hivyo, lakini sasa hivi maana yake ni kwamba labda kuwa na vibali maalum ambavyo serikali inatoa.
Hivyo inavitoa kama mwaka huu wametoa kibali cha kuingiza tani 100,000 kuweza kufika hii deficit ambayo ipo hapa,
baada ya kuonekana.
Na wakati huo mara nyingi unakuta hata vibali vikitolewa vile vile viwanda vile ndio vinapewa vibali, mandate ya kufanya hivyo.
ndio vinapewa mandate ya kunani ya kuagiza hiyo sukari ambayo ni deficit.
Sawa, ni vizuri pia tukaangalia kwa upande wa, kwa sababu tunapozungumzia Tanzania ni Tanzania bara na visiwani. Kule visiwani Zanzibar, hatua pia kadhaa zimechukuliwa ikiwemo hatua ambayo aliichukua Rais Hilda, alichukua Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupunguza ama kuondoa ushuru kwenye sukari.
Naam, tuelekee kule Zanzibar na tunaungana na Dr. Ali Sud Nassor ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka huko Zanzibar. Habari na karibu sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunikaribisha.
Asante kwa kuungana nasi. Pengine tuanze na hili ambalo amegusia mwenzangu kuhusiana na hatua ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuondosha VAT hasa katika bidhaa hii ya sukari. Itasaidia kwa namna gani katika kupunguza makali?
Lakini kabla ya hapo pia tungeangalia hali ya upatikanaji wa sukari Zanzibar ikoje kwa sasa hivi tunavyozungumza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Upatikanaji wa sukari kwa upande wa Zanzibar hali sio mbaya sana kama kwa upande wa Tanzania bara inapatikana, isipokuwa tatizo ni kwamba bei tu imekuwa imebadilika, inabadilika haraka sana. Muda si mrefu sana tulikuwa tununua sukari chini ya shilingi 2400, sasa hivi tayari imekuwa imeshafika 3200, 3300. Kwa hivyo upatikanaji sio mbaya, tatizo ni bei inapanda kwa haraka sana.
Kwa kilo moja.
Sasa nikija kwa upande wa suala jingi la awali kuhusu uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuondosha kodi ya VAT kwa sukari.
Ndio.
Sasa hili lina mjadala mpana kidogo. Labda nianze na kueleza kwamba sera ya biashara ya sukari kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Zanzibar inatofautiana. Kwa upande wa Zanzibar, biashara ya sukari inaendeshwa na soko huru kwa vile hakuna sera ya kulinda viwanda. Kwa upande wa Zanzibar hatuna viwanda vya uzalishaji sukari, tunacho kimoja tu, kiwanda cha Mahonda, lakini na uzalishaji wake umesuasua kwa muda mrefu. Kwa hivyo mara nyingi sera za biashara ya sukari zinaendeshwa na wafanyabiashara binafsi kwa kuagiza sukari kutoka nje, tofauti na Tanzania bara ambapo kulikuwa na ule utaratibu wa kulinda viwanda vya ndani mpaka kutokee tatizo ndo kwa utaratibu maalum wafanyabiashara wanaruhusiwa kuagiza sukari kutoka nje. Sasa kwa Zanzibar katika hali ya kawaida ilikuwa sisi hatutegemewi kupata tatizo la sukari kama ambavyo Tanzania bara wamepata, kwa sababu sisi utaratibu ni wa kawaida wa kuagiza sukari kutoka nje, na wafanyabiashara wetu wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara, wanaagiza sukari kutoka nje. Sasa tatizo hili ambalo linasumbua Zanzibar ni zaidi linatokana na changamoto iliyokuwepo Tanzania bara ambayo inatoa mwanya kwa wafanyabiashara wa Zanzibar sasa ambao wanaona kuna soko na bei ya sukari imepanda kwa haraka sana kwa upande wa Tanzania bara, kutumia njia ya magendo kusafirisha sukari kuleta Tanzania bara, jambo ambalo linapelekea sukari kwa upande wa Zanzibar kupanda bei kwa haraka na kwa bei iko juu sana. Kwa maana hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida sukari ya Zanzibar inayoletwa na wafanyabiashara kutoka Zanzibar hairuhusiwi kusafirishwa kwenda Tanzania bara katika hali ya kawaida. Sasa kunapokuwa na upungufu wa sukari upande wa Tanzania bara, maana yake wafanyabiashara wa Zanzibar wanashawishika sasa kufanya magendo ili kufuata bei ambayo inakuwa imepanda sana kwa upande wa Tanzania bara, na kutokana na sababu hiyo Zanzibar kunakuwa na upungufu kidogo wa sukari, jambo ambalo linapelekea sukari kupanda bei na upande wa Zanzibar. Sasa suala mimi nilikuwa nafikiria serikali ilikuwa iangalie kutokana na sera hizi mbili tofauti, namna gani ya kudhibiti magendo ya sukari kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara ili bei ya Zanzibar ipate kubakia sawa.
Ndio.
Mimi sina matumaini sana. Ni jambo jema Mheshimiwa Rais kuondosha kodi ya VAT kwa upande wa Zanzibar ili kusaidia wananchi, kwa sababu sukari imepanda bei.
Naam, Dokta, naona kuna changamoto ya sauti, lakini tutarejea hapo kwako kuzungumzia hilo hasa swala la kuondoshwa kwa VAT kama ambavyo amebainisha utaratibu wa Zanzibar na huku bara ukiwa ni tofauti kutokana na sababu hizo za ambazo ametajwa, ikiwemo pia uwepo wa viwanda ama sera hiyo Ya kulinda viwanda. Lakini kwako Nurdin, wakati ambapo mambo yakikaa sawa tutarejea kwake Dr. Nassor. Kwa upande wa bei kuwa elekezi na katika kanuni pia za biashara, labda tuzungumze kuhusiana na hili kwa sababu kwa upande wa bodi ya sukari imekuwa ikitoa amri ama maelekezo hayo ya wafanyabiashara kutumia kiasi fulani, lakini kwa upande wa wafanyabiashara miongoni mwa sababu ambazo wamekuwa wakitaja ni gharama za bei ambayo wanaagizia kuwa tofauti. Kwa hivyo hata usafiri ukiuza katika bei ambayo imekuwa elekezi ni kama haupati chochote.
Changamoto pamekuwa na je, bei elekezi ni halisia au bado ni ya kinadharia? Kwa maana kama mimi napata mzigo kwa bei fulani ambayo bado, kumbuka kinachoongelewa, soko haliko huru kiivo, kwa maana napata sukari katika bei fulani ambayo haiko wazi, umeona, and then nategemewa niiuze kwa bei ambayo iko wazi, umeona. Hapo tayari unaona kuna hizo huo kutokuwa na mfanano. Kwa hiyo inachokifanya hapo, mfanyabiashara yeye anataka faida, umeona. So anajikuta anakinzana na bei elekezi kwa sababu tu ya bei ile alouziwa yeye. Lakini ikiwa wazi, ndio maana tukawa tunasema changamoto kubwa ambayo inatukuta huku ni wale masupplier, kwa sababu tunachokiona supplier amemuuzia huyu mtu shingapi ili yeye auze kwa bei elekezi. Kwa akimuuzia katika bei ambayo sio ile, tayari unakuta supplier yuko safe, lakini kwa sababu imeenda kutengeneza tatizo kwa yule muuzaji. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima tukifumua, tukiongeza mawanda ya hawa suppliers, huenda tukapata sukari katika bei rahisi ambayo kauziwa yule retailer, muuzaji wa kidogo kidogo, then na yeye akauza kwa consumer wa mwisho kwa bei ile ndogo na elekezi. Kwa hiyo sasa kibaya serikali imeintervene kwenda kule mwisho. Bado ilibidi tuangalie katikati hapa sukari ilivyotoka kwa distributor kwenda kwa huyu wholesaler au kutoka kwa wholesaler kwenda kwa retailer, je, imefuata hizo kanuni za mauziano ya bei elekezi? Then ili mradi tuone hao wa mwisho wanaouzia consumers kama wana sabotage taifa au ni na wenyewe wanafanya vile kwa kujinufaisha wenyewe, kwa maana wamenunua kwa bei ndogo na wenyewe wanajiuzia kwa bei ndogo. Lakini simple theory ya demand and supply, kwa maana always demand ikiwa kubwa na supply iko ndogo, automatically bei inapanda.
Bei
Kwa hiyo serikali sasa ime lock price katika level fulani, lakini sasa uangalie ume lock up, je, mimi nimenunua shilingi ngapi ili niweze kuuza katika hiyo bei elekezi.
inapanda.
Kwa hiyo kuna intervention ambayo tunaitegemea ingetokea hapa katikati kuweza kusaidia biashara ya sukari iweze kidogo kuwa na picha nzuri.
Naam, tujaribu tena tuelekee kule Zanzibar. Dokta, kama unatupata karibu.
Asante sana.
Naam,
Nilikuwa najaribu kuelezea kidogo kwanza, kuelezea kuhusu utaratibu wa biashara ya Zanzibar inavyotofautiana na upande wa Tanzania bara.
ndio.
Sasa nilikuwa najaribu kueleza kwamba kwa upande wa Zanzibar kulikuwa na huu, Mheshimiwa Rais amejaribu kuondosha kodi ya VAT kwa upande wa sukari ili kuleta unafuu wa bei kwa upande wa Zanzibar, ambapo kwa mimi ni jambo jema, lakini ile ufanisi wake sijauona kama unaweza ukasaidia sana, kwa sababu swala la kuondoshwa kodi ya VAT kwa upande wa sukari si jambo geni kwa upande wa Zanzibar. Imekuwa ikifanyika mara kwa mara, hasa tunapokaribia wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba sukari huwa haishuki.
Naam, naona Dokta, tutarejea kwako, naona sauti tena imekata. Bila shaka litafanyiwa kazi hilo, lakini tutarejea kwako. Kwa wakati huu tuangalie katika sakata hili la uhaba wa sukari pamoja na kupanda kwa bei kama ambavyo tumegusia hapa studioni. Kundi la mamalishe pia au mama ntilie ni miongoni mwa wale ambao limekutana ama limekumbana na changamoto hili, na mwenzetu David Wakarungi alipata kuzungumza nao akiwa katika maeneo ya Buyuni pamoja na Pugu.
Shukran sana studio. Na leo Farasi amekuwa na jukumu maalum kwa ajili ya kupata maoni ya Watanzania, mathalani wakina mamalishe ama mamantilie kama wanavyojulikana wako katika maeneo mbalimbali, na nia mahususi ni kwa ajili ya kuzungumza nao Kujua hali ikoje kwa upande wao wanapokuwa wanafanya biashara, kwa sababu tunafahamu wao wanapouza chapati ama andazi ama chochote kwa asubuhi, basi sukari ndio inakuwa inachagiza biashara yao, kwa maana ya chai ile wanayoiuza. Je, kwao hali ikoje? Upatikanaji wa sukari, bei yake inaathiri vipi biashara zao na kupata faida na kuendesha biashara zao kwa ujumla? Hebu tupate kusikia maoni ya niliyozungumza nao hapa kutoka katika maeneo mbalimbali. Bibi, unaitwa nani?
Naitwa Joyce Mwakalindile, mjasiriamali.
Kwa sasa hali ya
Sukari imepanda bei 4400 kilo, ngano 1900 kwa hata faida hatupati. Mafuta ni 4000 lita.
ndio, na katika upande wa sukari sasa, hiyo inawaathiri vipi kibiashara?
Inatuathiri sana kwa sababu maharage wanatumia sukari nyingi, kwa unaweza ukatumia mtu mpaka kilo 1.5 haikizi. Kutoka 2800 imepanda mpaka 4400. Kwa hata faida hatuioni kwenye biashara.
Kuna siku mmewahi kupika chai bila sukari?
Hatujai, wateja wanakimbia. Wateja wanakataa kabisa chai sio na sukari. Ikiwa na sukari haijatosha lazima ununue tena, lazima sukari waongeze hapo mezani. Kwa hiyo bila sukari mteja hawezi kunywa chai.
Na hiyo mnataka sasa, mnaiambia nini mamlaka inayohusika na mambo ya sukari?
Tunasema tuangalie hali ya chini, tunaenda Ramadhani, angalau wauze 3000, lakini kwa 4400 tunaumia. Tunaumia sana.
Wapo wateja ambao wanawaelewa kuhusiana na bei zenu?
Wanatuelewa, wanasema akina mama chai mngeuza 300 kwa sababu mnaingia hasara sukari. Maharage uzeni hata 600, sukari ya hasara. Wanatuonea huruma wateja.
Unaitwa nani?
Naitwa Bibi Nai au Mama Lulu.
Mama Lulu, hali ya upatikanaji wa sukari kwenu ninyi mama lishe, mama ntilie ikoje kwa sasa?
Kwa sasa kidogo afadhali. Mara kwanza tulikuwa tunanunua 4800, sasa hivi tunanunua 4200.
Hiyo inawaathiri kwa namna yote vile kibiashara?
Inatuathiri kidogo kwa sababu chai mteja ukimwambia 300 hataki, anayali bora anywe mchuzi wa supu.
Kabla haijapanda kwa kiwango hiki mlikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Nusu tulikuwa tunanunua 1500.
Kilo 3000 kwa maana hiyo. Kwa hali kama hii mnashauri sasa nini kifanyike kwa mamlaka ili ninyi biashara yenu iendelee na faida muipate?
Watupunguzie bei ya ngano, sukari.
Haya, asante sana.
Naitwa Fatuma Mohamed Mtumbatu. Kilo ya sukari, sukari iko juu sana sana sana, yaani tunashindwa hata kuhudumia nyumbani familia. Sukari iko juu na biashara, yani hela hakuna, hali ngumu. Kwa hiyo mama kama mama mwenzetu atuonelee huruma, atuangalie. Yani unafanya biashara lakini kipato cha sukari inakuwa yani huduma ni chache sana, hela hakuna.
Mnapambana vipi sasa na hali hii na wateja na kupata faida?
Tutafanyaje sasa? Hali ishakuwa ni hivyo. Ukienda dukani sukari 8,000, 4,800, 5,000, utafanyaje? Na wewe unafanya biashara, ukubaliane tu na hayo. Unafanya biashara lakini faida unakuta ni chache kutokana na vitu viko juu sana, kuanzia ngano, sukari ndo balaa. Kwa hiyo mama kama mama atuangalie wamama wenzie.
Mnapiganaje sasa na wateja ili wawaelewe, muwaeleweshe na wakubaliane na bei zenu?
Wateja hawataki waelewa, waelewe wasielewe, lakini watafanyaje? Wanakula, mtu atakaa na njaa? Mtu aweze akakaa na njaa, anakula, lakini wateja wamepungua kutokana na vitu viko juu sana. Uchumi umekuwa umepanda vibaya mno. Kwa hiyo mama atufikirie wamama wenzie.
Asante sana. Na hayo ni maoni ya mama ntilie na ama mama lishe kuhusiana na bei ya sukari na upatikanaji wake na namna inavyoathiri biashara zao. Lakini tumekuwa tukisikia viongozi waandamizi wanaohusika na sakata hili la sukari, haswa kwa upande wa waziri wa kilimo Bashe akizungumzia mikakati ya serikali, lakini tumekuwa tukisikia wafanyabiashara wale wa jumla na rejareja na vilio vya wananchi, na leo tumewasikia hawa mamalishe. Lakini hapa ni kama dhahabu katika eneo hili la biashara. Pengine hili linaendelea kutoa mbinyo zaidi kwa mamlaka juu ya kuangalia swala hili la sukari na izidi kupatikana na zaidi, ukizingatia tunaelekea katika mwezi mtukufu, ili hata wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla basi wawe katika hali tulivu hasa linapokuja swala la kupata kifungua kinywa na wengine wakitengeneza juisi na vitu kama hivyo. Mimi sina la ziada kutoka katika eneo hili la Pugu na Chanika Buyuni ambako tumezungumza na mama ntilie wote kutoka maeneo haya mawili. Sina la ziada, naitwa David Wakarungi, narudisha matangazo haya huko kwenu studio.
Naam, asante sana David Wakarungi akitueleza hayo kutoka katika maeneo ya Pugu, na tumeshuhudia namna ambavyo pia kwa upande wa vyakula sukari inavyoathiri kwa namna moja ama nyingine. Tujaribu tena kule Zanzibar. Dr. Nasor, kama unatupata, awali ulikuwa unazungumza kuhusiana na utofauti wa utaratibu huo wa upatikanaji au uagizaji wa sukari kutoka bara na Zanzibar. Kama sauti iko sawa sasa.
Asante sana. Kama nilivyokuwa nikieleza kwamba utaratibu ni kwamba Zanzibar uko tofauti kidogo na Mheshimiwa Rais ameamua kuondosha VAT ambayo kwa nia nzuri tu ya kujaribu kupunguza makali ya kupanda kwa bei kwa upande wa Zanzibar. Lakini nilikuwa nasema kuondosha VAT peke yake haitoshi, kwa sababu wafanyabiashara mara nyingi wanakuwa wanachukua huo uondoshaji wa kodi kujinufaisha wao wenyewe zaidi kuliko kushuka kwa bei. Mimi nafikiri kwa mazingira ya Zanzibar yalivyo, tatizo zaidi ni magendo ya sukari ambayo inasafirishwa kupelekwa Tanzania bara. Sukari Zanzibar kwa muda wote inaendeshwa na soko, ambapo wafanyabiashara wanaagiza sukari kutoka nje, inafika Zanzibar, bei inakuwa ipo ya kawaida. Lakini mara zote inapotokea uhaba wa sukari upande wa Tanzania bara, na tatizo la sukari Zanzibar linaanza kujitokeza na bei inapanda. Kwa nini? Kwa sababu wafanyabiashara sasa ile sukari ambayo imekuwa imeletwa Zanzibar kwa ajili ya matumizi ya Zanzibar inakuwa inasafirishwa kwa njia ya magendo. Katika hali ya kawaida hairuhusiwi kuingia Tanzania bara, lakini wafanya biashara wanasafirisha sukari kwa magendo kupeleka Tanzania bara ili kufuata faida kubwa zaidi wanapofanikiwa kuifikisha huko. Sasa kuondosha kodi peke yake hakutosaidia kutoa unafuu wa kodi. Mimi nafikiri kuwe na mkakati kwa upande wa Zanzibar, maana yake serikali iweke mkakati wa kudhibiti magendo zaidi, kwa sababu kuondosha kodi kunapowanufaisha kama nilivyosema ni wafanya biashara, lakini pia inapelekea changamoto ya wa ukusanyaji mapato kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali inategemea kiwango kikubwa cha kodi zake kutokana na biashara. Sasa ukiondosha VAT kwa sukari ambayo inatumika sana kwa upande wa Zanzibar, manake pia kutaathiri mapato ya serikali. Sasa kwa upande mmoja serikali itapata athari ya mapato, lakini pili wananchi hawatofaidika na hali hiyo ya kusamehe kodi kwa upande wa sukari. Wanaofaidika zaidi ni wafanyabiashara wakubwa wanaoleta sukari. Sasa mimi nafikiri kwa Zanzibar mbali inawezekana ni jambo jema, lakini ni zaidi wengelijipanga serikali kudhibiti magendo ya sukari, ili sasa wanapoondosha kodi au wanaposamehe kodi kwa upande wa sukari wafaidike zaidi wananchi, ili bei ya sukari ionekane inashuka. Kwa mfano sasa hivi bei ya sukari iko 3300. Mheshimiwa Rais amesamehe kodi, lakini sitegemei kwamba sukari itashuka bei unless Tanzania bara sukari napo ianze kushuka bei, ili iwe hakuna faida tena kwa wafanyabiashara wa Zanzibar kusafirisha sukari kwa njia ya magendo kupeleka Tanzania bara. Vinginevyo miaka ya nyuma tumeshuhudia ili serikali inasamehe kodi hasa katika kipindi kama hiki, lakini mwisho wa siku unakuta bei inabakia pale, kwamba inakuwa ni kama mradi wa baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wakubwa wanaohusika na kusamehe hizo kodi, hasa wa Wizara ya Fedha na Wizara za Biashara, kwamba wanasema labda kunakuwa ni biashara ya watu fulani fulani kusamehe kodi ili kuweza kufaidika zaidi kimapato kuliko zaidi kuwasaidia wananchi. Kwa hivyo nasema ni jambo jema Mheshimiwa Rais, lakini nafikiri aliangalie zaidi, ende mbali zaidi kuhakikisha kwamba na magendo ya sukari yanadhibitiwa katika kipindi hiki ambapo sukari nyingi sana kutoka Zanzibar inasafirishwa kupelekwa Tanzania bara ili kupata faida kubwa zaidi, kwa sababu Tanzania bara sukari imeshakuwa iko zaidi ya shilingi 4000, sehemu nyingine zinakaribia 5000 na zaidi. Kwa nafikiri ni hivyo, maoni yangu ni asante.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa, daktari. Na sasa tuungane na Profesa Kenneth Bengesi, huyu ni mkurugenzi wa bodi ya sukari nchini Tanzania. Hivi karibuni serikali iliagiza kiasi cha tani 100,000 sukari kwa ajili ya kuondoa upungufu ambao ulikuwepo. Na Profesa, tuanzie na hilo. Baada ya kuagiza kiasi hiki na kusambaza katika maeneo mbalimbali nchini, imeleta matokeo gani mpaka sasa? Kwa sababu watu wanahoji kwa nini licha ya kuongeza hicho kiwango cha sukari bado bei haijashuka.
Ndugu mtangazaji, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa juhudi za serikali zinazoendelea kukabiliana na ili tatizo la upungufu wa sukari nchini.
Na Profesa, wakati unazungumza pia, Profesa, wakati unazungumza tu kuombe kwenye Zoom yako hapo ruhusu picha ili tuweze kukuona pia, kwa sababu tunasikia tu sauti yako.
Kwanza
Tafadhali.
okay, hebu nijaribu nione kama network
Wakati unarekebisha hilo tutakuja kuona Nurdin kwa sababu kumekuwa na jitihada ambazo zimefanyika.
kidogo.
Haya, sasa tunaona profesa yuko sawa sawa. Profesa, endelea.
Sasa nilikuwa nasema nashukuru kwanza kwa nafasi hii kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa juhudi za serikali zinazoendelea kukabiliana na hili tatizo ambalo tulikuwa nalo kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita.
Ndio.
Kimsingi, tunaposema serikali imetoa vibali vya kuingiza sukari nchini kwa ajili ya kutatua tatizo hili tulilokuwa nalo, hizo tani 100,000 ambazo zimekuwa zikiongelewa, ifahamike kwamba hazijaingia zote. Kiasi hicho kilichotolewa vibali kinaendelea kuingia, na hadi tunavyoongea sasa hivi zimeingia tani kama 31,000, lakini kiasi hicho cha tani 31,000, kumbuka kingine bado kinashushwa bandarini na ambacho kimekwisha kusambazwa hadi sasa kinakaribia kama tani 10,000. Kwa hiyo tunachokabiliana nacho sasa hivi ambacho tunapambania sisi kama bodi ni kuratibu usambazaji kwa kushirikiana na mamlaka za mikoa mbalimbali chini ili kuhakikisha kwamba sukari inapofika, inaposhushwa melini, inaendelea kusambazwa na ifike katika mikoa inayokusudiwa. Kwa hiyo kama ambavyo umesikia Mheshimiwa Waziri alivyoongea hivi karibuni kwamba tatizo hili si la muda mrefu kwa sababu tayari sukari imekwisha kuanza kuingia. Na ujue kwamba utaratibu wa kuagiza sukari unapotoa vibali kuna process ambayo inatakiwa kufuatwa unapo oda nje mpaka hiyo sukari ije isafirishwe ifike. Sasa tangu ianze kuingia hatuna muda mrefu sana.
Ndio.
Na ya kwanza ukumbuke iliingia kidogo kidogo sana. Lakini sasa hivi ndio tumepata kiasi cha tani 25,000 ambayo ndio inaendelea kushushwa bandarini. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba hii itakapokuwa imeshushwa yote na kusambazwa ndani ya wiki hii mwishoni na wiki inayokuja, nafikiri tutakuwa tuko vizuri. Tutakuwa tuna sukari ambayo imesambaa kwenye mzunguko vizuri na itaweza kuwafikia walaji wote nchini.
Na hivi vibali mmevitoa kwa kina nani, Profesa?
Unasema
Hivi vibali vya kuagiza hiyo sukari vimetolewa kwa kina nani?
ni kwa wazalishaji kwa mujibu wa sheria, lakini kama ulivyosikia serikali vile vile ilichukua hatua ya kutumia mamlaka zake za serikali, taasisi zake za serikali kuhakikisha kwamba zinaongeza nguvu kushirikiana na hao wazalishaji ambao walipewa zile tani 50 za kwanza.
Sasa Profesa, na maanake ni kwamba huu mchakato wa kuingiza hizi tani 100,000 kutakuwa na mchakato mwingine tena baada ya hizo tani 100,000 kuingia, kwa sababu inakuwa ni jambo la muda mfupi. Baada ya hapo nini mtafanya ili kuondoa uhaba na bei ya sukari kuwa juu?
Ni sahihi kwa sababu sio kwamba hizo tani 100,000 haziwezi kuondoa tatizo la bei. Tatizo la bei unafahamu, kama unavyofahamu, maeneo mengi zimeshaanza kushuka tayari. Unafahamu kuna baadhi ya maeneo bado ziko juu, lakini ukienda kwa mfano kwa wauzaji wa jumla, wasambazaji wote bei ziko kawaida, na utashuhudia kwamba zinauzwa kati ya shilingi 2600 mpaka 2800. Kwa maana ya mfuko wa kilo 50 unauzwa kwenye shilingi kama 140,000, ambao wastani wake kwa kilo ni kama shilingi 2800, ambao ndio bei elekezi hiyo. Lakini tunapokwenda kwenye bei za rejareja zipo kati ya hiyo 2800 mpaka 3000 na 3200 kwenye maeneo ya pembezoni.
Bei hizo tayari zinafuatwa na watu wengi, na wale ambao bado wanauza kwa bei za juu tumeendelea kuwakamata, kama ambavyo umeona operations zinaendelea mikoa yote kuwafikisha mahakamani, na lengo lake ni kwa sababu kumbuka, serikali imetoa msamaha wa kodi kwenye hiyo sukari, na nia yake ilikuwa ni njema tu kuhakikisha kwamba yule mlaji wa mwisho anaipata bidhaa hiyo kwa bei ambayo inahimilika, na bei hizo ni zile ambazo zipo kwenye bei elekezi.
Mhm.
Sasa swala la kwamba tutaongeza kiasi kingine au vipi, hilo ni swala ambalo litategemea tutakapofanya review na kuona kwamba ni kiasi gani kinachohitajika ili kuweza kuongezeka iwapo kitakuwa ni lazima kifanyike hivyo, na mchakato huo nafikiri utafanyika hivi karibuni.
Naam. Kuna hoja kwamba hawa wafanya biashara ambao mnawakamata wanauza hizi sukari kutokana na jinsi walivyozinunua kutoka kwa hao waliowauzia, kwa maana ya kwamba hiyo bei wanayouza wanauza ili wapate faida, na ikiwa kama wanaiuza hivyo na watu wananunua, maana yake ni kwamba mazingira ya biashara yanaruhusu kufanya hivyo, na unafahamu kanuni ya kawaida kabisa ya uchumi ya demand and supply, pale ambapo uhitaji unakuwa mkubwa kuliko kiasi kilichopo, lazima ina trigger bei kuwa juu. Sasa mnavyowakamata mnawaweka ndani kwa hoja hizo, unadhani sahihi?
Ni sahihi kwa sababu swala la demand na supply lina assumption yake vile vile.
Mm.
Tunapoongelea demand and supply kuweza kuset bei katika soko ni katika mazingira ambayo kuna perfect competition, kwa maana kwamba kuna free movement kuna free supply, kwamba watu wanaweza kuingiza bidhaa ya kutosha sokoni na wanunuzi wa kutosha.
Mm.
Lakini katika tasnia ya sukari ukumbuke ni tasnia inayodhibitiwa. Kwa maana hiyo kwamba tunazuia sukari kuingia kiholela kutoka nje. Kwa maana hiyo sasa, kama unataka forces za market ziweze kuoperate, sukari itoke nje vile vile iruhusiwe tu kuingia katika soko hili.
Mm.
Hapo ndo utakuwa na competition ambayo inaweza ikaruhusu sasa hizo market forces kuweza kuset bei. Lakini kumbuka hili soko la ndani limedhibitiwa kwa maana kwamba tuna control sukari ya kutoka nje, tunaruhusu kiasi kile tu ambacho kinahitajika ndani kwa matumizi ya ndani, na kile ambacho hakihitajiki tumekuwa tukikizuia.
Mm.
Sasa katika mazingira hiyo ya namna hiyo, huwezi kusema kwamba market forces zitaweza kuseti bei. Lazima kuwe kuna government intervention inapoona kwamba zile forces zimefeli kwa ajili ya kumlinda mlaji, lakini vivyo tunalinda viwanda vya ndani.
Mm. Sasa Profesa, sasa uamuzi wa serikali ambao umekuwa ukitekelezwa kwa takriban miaka 20 sasa wa kuzuia sukari kutoka nje kwa minajili ya kulinda viwanda vya ndani. Sasa inaonekana serikali imechoka kufanya hivyo na inaonekana mfumo huu haufanyi tena kazi. Sasa serikali inasema kwamba hivi karibuni itapeleka mabadiliko ya sheria ili sasa watu waanze kuruhusiwa kuingiza sukari ndani. Kama mdau, mmeshiriki vipi kwenye uamuzi huu na kwa maoni yako kama mtaalam pia unaona kwamba kwa miaka hii 20 ambayo tumekuwa zaidi ya 20 tumekuwa tukitekeleza uamuzi huu, sio kwamba tumepoteza muda kwa biashara kukua Tanzania?
Nafikiri unaweza kuwa hujaielewa serikali ilichokisema.
Mm.
Serikali haijasema kwamba itaachilia tu masukari yaingie, no.
Mm.
Imesema itaendelea kulinda viwanda vya ndani, lakini vio responsible.
Mm.
Hiyo ndio position ya serikali.
Labda utueleweshe sasa mabadiliko ambayo yanafanyika ni mabadiliko gani?
Na siwezi kusemea mabadiliko ya sheria sasa hivi kwa sababu mchakato wenyewe kwanza hujaanza na kuna process.
Mm.
Isipokuwa serikali ilichokisema ni kwamba itakwenda kuweka mazingira ambayo yatakuwa na ushindani.
Mm. Mm.
Unaona eh? Lakini haijatamka kwamba itakwenda kuachilia masukari yaingie tu kiholela.
Sasa
Kwa hiyo itaweka mazingira ambayo yataendelea kulinda viwanda, lakini kulinda walaji vile vile.
Mm.
Kwa maana kwamba italinda sekta ya sukari ambayo iko responsible kwenye business practices. Hicho ndio kilichoongelewa nafikiri, na unatakiwa uelewe vizuri hapo.
Sasa Prof, mazingira ya ushindani si ndio kuruhusu na watu wengine kufanya hiyo biashara?
Inategemea unavyoitafsiri, lakini nilivyokuambia hiyo ndio position ya serikali iliyopo.
Mm. Mm-hmm. Sawa sawa. Na kwako wewe binafsi sasa, kwa mazingira yaliyoko, kwa mfano sasa hivi tuna viwanda 7 tu vya sukari nchini ambavyo vyenyewe hivi tunavyozungumza vimeshindwa kuzalisha kiwango cha sukari ambacho kinawatosheleza Watanzania nchi nzima, na hivyo inalazimika sasa tutafute nguvu ya ziada kama ambavyo tunaitafuta sasa hivi. Kwako wewe unadhani nini kitaleta suluhisho la kudumu la tatizo la sukari nchini?
Unachotakiwa kuelewa ni kwamba juhudi ambazo zimefanywa na serikali kwa muda mrefu ndizo zilizowezesha kufikia viwanda hivyo saba. Ni kwa sababu ya ulinzi mkubwa uliotolewa kwa viwanda vya ndani. Kumbuka tumekuwa na viwanda vinne tangu tulipopata uhuru na unavifahamu. Viwanda hivyo tumekuja navyo mpaka mwaka 2020-22, ambapo msimu wa mwaka 2022-23 ndio tulipopata kiwanda kingine kipya cha Bakhresa. Na mwaka huu tunaoenda nao ndio tumepata kiwanda kingine cha sita ambacho ni cha Mkulazi. Sasa unaweza ukajiuliza katika kipindi kifupi sana ambacho serikali imeweka nguvu kubwa kwa ajili ya kulinda kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji kwenye tasnia ya sukari, imeweza kupata hivyo viwanda viwili. Lakini miaka yote tangu tulivyopata uhuru tulikuwa na viwanda vinne tu. Huoni kwamba kuna juhudi kubwa sana ambazo zimefanywa na serikali? Kwa hiyo nafikiri ukiangalia kwa upande wa serikali, mazingira hayo ndiyo yaliyowekeza, yaliyopelekea kuongezeka kwa hivi viwanda unavyoviongelea sasa hivi vipya na hiyo idadi unayoitamka sasa hivi. Lakini katika historia tuliendelea kuwa na viwanda vinne kwa miaka mingi sana. Na utaona katika awamu ya sita vile vile serikali bado imeweka mazingira mazuri sana kwa wawekezaji. Ndio sababu tumeendelea kuvutia uwekezaji katika tasnia ya sukari. Ukiacha hivi viwanda viwili ambavyo vimeongezeka, utakuta kuna viwanda vingine tena ambavyo viko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Kuna kiwanda cha Lake Agro ambacho kipo Rufiji na kuna kiwanda kingine cha Mufindi Paper Mill ambacho kipo Kasulu. Sasa hizo sio juhudi ambazo unaweza ukaziandamine. Serikali imeweka hayo mazingira na itaendelea kuweka hayo mazingira kukawa na umuhimu wa viwanda hivyo katika sekta katika kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi, lakini kwenye maendeleo ya jamii vile vile. Lakini hiyo ulinzi huo unatakiwa uendane na wajibu wa wawekezaji katika sekta ya sukari kuhakikisha kwamba wanakuwa na conduct ambazo ni responsible kwenye business practices. Hiyo ndo msisitizo wa serikali.
Sawa sawa Prof. Na Prof, wewe ni muumini wa kuongeza zaidi, yani tuwekeze zaidi kwenye kujenga viwanda vingine zaidi au turuhusu mfumo huria kwenye biashara kama ilivyo Zanzibar, kwamba wafanyabiashara wanaweza kuagiza sukari, na tumeona Zanzibar bei ya sukari imekuwa chini ya bei ambayo inauzwa huku Tanzania bara.
Naomba nisiongee habari ya Zanzibar kwa sababu siko Zanzibar, lakini nita focus kwetu. Kwa nini tunasisitiza kuwa na uwekezaji kwenye tasnia ya sukari au sekta zingine? Ni kwa sababu tunataka tutengeneze base au msingi imara wa kuwa na uchumi wa viwanda, lakini vile vile msingi wa uwekezaji ambao utatengeneza msingi wa ajira kwa Watanzania wetu. Lakini tunapokuwa na viwanda vyetu, kumbuke kwamba vinachangia sana katika pato la taifa, lakini katika kutengeneza ajira kwa wananchi wetu na kutoa huduma zingine katika jamii. Kwa hiyo viwanda hivi vina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi, lakini vile vile ukumbuke kwa upande wa sukari kwa mfano, ukumbuke zao la sukari ni import substitution, ni zao ambalo lina bidhaa ambayo inatumia fedha nyingi sana kuagiza bidhaa hii kutoka nje ya nchi. Sasa kwa nini uendelee kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza sukari hiyo wakati sisi tuna uwezo wa kuzalisha hapa ndani? Ndiyo sababu serikali imeendelea kuwa na msingi huo kuhakikisha kwamba viwanda hivi vinalindwa, na ndio sababu imekuwa ikivilinda, lakini ilichosema haitaendelea kuvilinda kama havitakuwa na wajibu, havitaweza kutimiza wajibu wake. Kwa maana kwamba haviwezi kulindwa on expense ya wananchi wetu wa Tanzania. Ni lazima vinapolindwa na vile vina wajibu wa kuhakikisha kwamba vinatoa huduma ambazo ni himilivu, kwa maana kwamba unatoa bidhaa ambayo ni himilivu kwa walaji. Ndio msisitizo wa serikali, na haijasema sehemu yote kwamba inakwenda kubomoa viwanda hivi au inakwenda kufrustrate viwanda hivi kwa kufungulia labda uingizaji wa sukari ambao hautakuwa regulated. Ndio sababu bodi ipo kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa. Prof, katika hali hiyo hiyo ya kulinda viwanda tunaona hatuwezi tukazungumza viwanda vya sukari bila kuzungumzia kilimo cha miwa, kilimo ambacho huathiriwa mara nyingi na kipindi cha masika, mvua zinaponyesha, tunaona uzalishaji unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kama bodi imeweka mkakati gani kwa kulinda kilimo hichi kisiathiriwe na msimu na pia kuwe na ongezeko la uzalishaji wa miwa yenyewe?
Hebu rudia tena, ulikatika sehemu sikukusikia vizuri.
Nasema katika kulinda viwanda vya sukari hatuwezi kuacha kuzungumzia kuhusu kilimo cha miwa ama ulimaji wa miwa ambao unaathiriwa kwa kiasi kikubwa na msimu wa masika. Sasa swali langu ni kwamba mikakati ya bodi ni ipi katika kulinda kilimo hiki kisiathiriwe na misimu na kiwe na tija, pengine kutumia teknolojia zaidi?
Unachotakiwa kufahamu ni duniani kote ili zao la mua tuseme biochemistry yake ndivyo ilivyo. Kipindi cha masika miwa ikinyonya maji mengi inakuwa haina concentration kubwa ya sucrose ambayo ndo tunaiconvert kwenda kwenye sukari. Kwa hiyo kwa sababu zao lenyewe ndivyo lilivyo, ndo sababu miaka yote huwa inatakiwa, na sio hapa kwetu tu, ni duniani kote. Msimu wa mvua unapofika, viwanda vya uzalishaji wa sukari vinavyotumia miwa huwa vinafunga, kwa sababu kuna sukari nyingine inatumia beetroots. Kwa hii ya kwetu ambayo inatumia miwa, ukifika msimu wa mvua viwanda huwa lazima vifunge, na ndio kipindi ambacho huwa vinafanya matengenezo makubwa kwa ajili ya maandalizi ya kuanza msimu mpya. Ukisema utaendelea kusaga hiyo miwa, recovery ya sukari inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo utakuwa unakuta maji ni mengi kuliko kiasi cha sukari kilichopo. Kwa hiyo itakuwa haikulipi, utakuwa una run kiwanda kwa hasara. Kwa hiyo inakuwa ni busara kusimamisha kipindi hicho ili kuvuta muda mvua zipite, then ukipata mazingira ambayo ni makavu ndio utapata miwa ambayo itakuwa na sukari ya kutosha. Na unapokuwa unaisaga, unakuwa unasaga kwa tija.
Sawa sawa Profesa, na tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi. Pengine tumalizie tu kwa ujumla, kama mtaalam lakini kama kiongozi wa bodi ya sukari nchini, kwa jitihada zinazoendelea kufanyika ambazo mwenyewe pia umekuwa ukizizungumzia kwa kiasi kikubwa, unadhani ni lini sasa Watanzania wataacha ku experience maumivu kutokana na kuongezeka kwa bei ya sukari na kuadimika kwa sukari, kwa sababu imekuwa ni jambo la msimu, msimu fulani inaadimika afu baadaye tena inakuwa hivyo hivyo?
Niseme tu kwamba juhudi ambazo tunazifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosha nchini, na ndio sababu tunaweka msisitizo mkubwa katika maeneo yafuatayo. Moja ni kuvutia uwekezaji mpya ili tupate wawekezaji wa kutosha wa kuweza kuzalisha sukari ya kutosha ambayo itaweza kuwezesha kuwa na akiba ya ziada ya kuweza kutuvusha kipindi kile ambacho viwanda vinakuwa vimesimama, na hasa kipindi kile cha masika, ambapo kwa mwaka huu kama tusingepata dharura hii ya El Nino, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kujitosheleza kwa mahitaji yetu, kwa sababu tulikuwa tunatarajia tungeweza kuzalisha tani 555,000 wakati mahitaji yetu tani 552,000. Kwa hiyo tungeweza kuwa na ziada kidogo ambayo ingeweza kubaki kulingana na mahitaji yetu tuliyokuwa nayo, lakini na uwezo wa kuzalisha ambao tulikuwa nao. Lakini mkakati wa pili ambao tunaufanya ni kuhakikisha kwamba viwanda ambavyo tayari vipo vinafanya upanuzi mkubwa wa kutosha, kwa maana ya mashamba, kuongeza tija na wakulima wetu wadogo kuongeza tija ili waweze kuzalisha miwa mingi zaidi, na miwa hiyo sasa kwa kuendana na upanuzi wa viwanda, viwanda viweze kusaga miwa ya kutosha na kupata sukari ya kutosha. Ukiungana na hivi viwanda vipya vinavyokuja sasa, tutakuwa na ziada ya kutosha kutuvusha kipindi kile ambacho viwanda vinakuwa vimesimama kupisha mvua. Na hizo strategy kuu mbili zinakwenda vizuri kama nilivyosema awali kwamba serikali imeweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba uwekezaji mpya unakuja kwa sababu ya soko la ndani liko stable, lakini vile vile kuhakikisha kwamba upanuzi wa viwanda vilivyopo unafanyika vizuri kwa maana kwamba kuna utulivu wa soko, Lakini vile vile kuhakikisha kwamba sasa viwanda hivi vinapokuwa vinafanya vizalishe ziada ya kutosheleza, vizalishe kiasi cha kutosheleza mahitaji yetu, lakini tuwe na ziada ya kuweza kuuza nje ya nchi ili tuweze kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo ninachoweza kuambia Watanzania ni kwamba serikali yao imeweka mazingira mazuri sana ya uwekezaji kwenye tasnia ya sukari, kwa maana kwamba mazingira ya kulinda wawekezaji na mazingira ya kulinda walaji, na ndio sababu inapofika kwenye swala la walaji tumeweza kuchukua hizi hatua ambazo tunaendelea nazo za kutangaza bei elekezi, kuisimamia, lakini vile vile kukabiliana na wimbi la wafanyabiashara wasio waadilifu ili kuhakikisha kwamba wanarudi kuuza bidhaa zao kwa bei elekezi ili wananchi waweze kupata bidhaa hizo kwa bei milifu. Lakini vile vile serikali imechukua hatua ya kufuta kodi kwenye bidhaa hiyo ya sukari kutoka nje ili kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo inamfikia mlaji wa mwisho kwa bei ambayo ni himilifu. Kwa hatua hizo zilizochukuliwa, nafikiri ni hatua ambazo zitakwenda kutuliza tatizo la muda mfupi tulilonalo, lakini ni hatua za muda mrefu vile vile kuhakikisha kwamba tatizo hili linatatuliwa na utatuzi huu unakuwa ni wa kudumu.
Naam, Prof, nakushukuru sana. Asante sana kwa kutolea ufafanuzi masuala kadha wa kadha, na pengine Profesa, kama utaridhia, wakati tunahitimisha, tunao wataalamu wetu wa uchumi hapa studioni kwa upande wa hapa Dar es Salaam na kule Zanzibar, pengine na wao pia tuwasikilize ni mapendekezo gani labda wanayo kwenu nyie Bodi ya Sukari na kwa serikali, ili ikiwezekana muyachukue kama yatawafaa muyafanyie kazi wakati tunahitimisha mjadala huu. Tuanze na Nurdin Igangula, ni mambo gani ambayo pengine mngependekeza kwa Bodi ya Sukari na serikali kwa ujumla kuondoa tatizo hili, kutafuta suluhisho la kudumu?
Kimsingi tuna, kama umemsikia Prof, kuna kipindi kile ambacho viwanda vinafunga. Kwa hiyo tulitegemea kama tuna mfumo mzuri wa inventory management ya sukari tuweze kufactor in katika production za vile viwanda. Kwa maana
Hello? Hello?
Naam, Profesa. Naam.
Simsikii kabisa huyo anayeongea kwa sasa hivi, bahati mbaya amepotea kabisa. Kwa hiyo sipati input ambayo ningeweza kuipata, na tungependa kupata ushauri kama kuna ushauri ambao unaweza ukasaidia.
Haya, hebu ngoja tujaribu tena. Tujaribu kule Zanzibar kwanza kwa Dr.
Dr. Nasur, kama upo nasi bado, karibu kwa maoni haya.
S.
Asante sana, asante sana. Mimi nafikiri kwa upande wa Zanzibar, kama tunataka tuwe tunadhibiti upatikanaji, kwanza kudhibiti bei ya sukari na kuhakikisha kwamba inapatikana kikawaida kwa wananchi. Kwa upande wa Zanzibar kwa sababu tayari mfumo wetu uko tofauti.
Labda nikukatishe kidogo Dr. Nasor. Labda ushauri wako tungependa uwe wa jumla ili hata mamlaka za huku bara ziweze kuutumia. Karibu sana. Nini kifanyike ili kuondoa tatizo hili, tupate suluhisho la kudumu?
Nilikuwa nakuja huko.
Sawa, sawa.
Sasa kwa upande wa Zanzibar nilikuwa nachozungumza ni kwamba kwanza kwamba serikali ihakikishe kwamba inaondosha hii mianya ya magendo kwa upande wa sukari. Nguvu zaidi ilielekezwe huko kuliko kusamehe kodi. Kodi inaweza ikatumika kuwapa nafuu katika kushusha bei, ni jambo zuri, hasa katika kuelekea katika vipindi kama hivi vya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kuelekea wakati wa sikukuu za Idi na mambo kama hayo mengine. Lakini zaidi kinachoathiri Zanzibar ni suala la magendo. Kwa Tanzania kwa ujumla, mimi nafikiri imefika wakati serikali, mamlaka zinazohusika zikae chini zione sasa hii sera tunaokwenda nayo ya kulinda viwanda vya ndani ina ufanisi kiasi gani, kwa sababu tumekuwa tunaitumia hiyo takriban zaidi ya miaka 20 inatumika, lakini bado tunaona hatujapata ufanisi. Sasa kinachotakiwa, mimi nafikiri tufanye tathmini nini viwanda vyetu vinakosa kitu gani, kwa sababu mimi nafikiri hata cost of production ya viwanda vyetu, gharama za uzalishaji ni kubwa ukilinganisha na gharama za uzalishaji wa viwanda vinavyozalisha kutoka nje ya nchi. Sasa hata uzalishaji wake unakuwa unasuasua, gharama ni kubwa, bei ya sukari inabakia kubwa. Sasa nafikiri kufanya tathmini, kujua uwezo wa viwanda vyetu, Wapi tunakosa, tuna mapungufu maeneo gani? Umezungumzia ndugu mtangazaji jambo jema tu kwamba changamoto zaidi si viwanda peke yake, lakini pia upatikanaji wa miwa ambayo ndiyo malighafi kuu ya uzalishaji wa sukari. Tunaweza kuwa na viwanda vikubwa vizuri vyenye teknolojia ya kutosha ya kuzalisha sukari kwa wingi, lakini upatikanaji wa miwa unakuwa mara nyingi, hasa wakati wa masika, upatikanaji wake unakuwa uko wa chini sana na kuathiri soko la sukari. Sasa hiyo tathmini inatakiwa kama Tanzania mazingira ya hali ya hewa hayaruhusu uzalishaji wa kutosha wa miwa, basi tuwe na mfumo sijui tunahitaji hybrid, kwa maana kwamba kuwe na utaratibu wa kota fulani iweze kuruhusiwa kuagizwa na wafanyabiashara na kota fulani iweze kuwekwa kwa ajili ya viwanda vyetu vya ndani, ili kuhakikisha muda wote sukari inapatikana hadi pale ambapo viwanda vyetu vitakapokuwa na uwezo wa kutosha wa kuzalisha pamoja na upatikanaji wa miwa wa uhakika. Labda kwa kutumia teknolojia tunaweza tukadhibiti huu usumbufu wa kutokupatikana miwa ya kutosha katika misimu ya mvua kubwa. Sasa kwa sasa nafikiri lazima serikali iandae utaratibu wa kuruhusu pia eneo mbadala la upatikanaji wa sukari kupitia wafanyabiashara wakubwa kwa utaratibu maalum. Maanake nao ukiiachia hii italeta usumbufu kwa viwanda. Kuwe na utaratibu maalum wa kuweza kujua gharama halisi zinazotumika na nani na nani analeta, wanahifadhi vipi sukari zao, ili mwisho wa siku wananchi waweze kuendelea kupata sukari kwa bei nafuu, na wakati huo huo viwanda vyetu viweze kulindwa, na wakati utakapofika vikawa na uwezo wa kutosha, vikaongezeka viwanda labda na upatikanaji wa miwa, baada ya kujiridhisha sasa kwamba miwa utakuwa inapatikana muda wote wa mwaka. Sasa hapo tutaanza kudhibiti kidogo kidogo kupunguza ile kota ya uzalishaji wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi kwa upande wa Tanzania kwa ujumla. Huo ni mimi naona ni maoni yangu kwa sasa. Asante sana.
Sawa sawa, Profesa, bila shaka hiyo umeisikia, sio?
Yaani mimi nakusikia wewe lakini yeye simsikii.
Haya, basi
Kwa labda kama unaweza ukarudia kidogo, sababu kama ni ushauri unaweza kutusaidia tuweze.
basi nitafanya kitu kimoja Prof, nitakusamaraizia, nitakwambia kwa muhtasari alichokisema. Sasa kwa Dr. Nasser, mtaalamu wa uchumi akiwa Zanzibar, yeye anasema amezungumzia zaidi kuhusu kufanya tathmini. Amezungumzia mambo mawili: kufanya tathmini ya mfumo huu ambao tumekuwa tukiutumia kwa miaka 20, tuone shida iko wapi, tuone pia uwezo wa viwanda vyetu wa uzalishaji, alafu sasa serikali ije na majibu. Lakini jambo la pili kazungumza kuhusu swala la upatikanaji wa miwa, akasema kwamba kwa sababu zao hili linaathiriwa na mvua wakati mwingine, basi tuwe na hybrid, kwa maana ya kwamba wakati mwingine tuangalie uwezekano wa kutafuta miwa sehemu nyingine na tukichanganya na hii ambayo inapatikana hapa, ili uzalishaji wa miwa wa sukari usikwame kwa sababu ya upatikanaji wa miwa. Na wakati mwingine pia kazungumza kuhusu kuangalia namna ya kutoa vibali kwa utaratibu maalum kwa wafanya biashara wakubwa ili kuwezesha upatikanaji wa sukari uweze kuwa mkubwa zaidi. Nimejaribu kusummarize walau kile ambacho amekisema Profesa. Haya, bila shaka mimi umenisikia, sio?
Nimekusikia mwanzoni lakini mwishoni umepotea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tunashukuru kwa huo ushauri tumeupokea na kuna ambayo tunaweza tukafanyia kazi, lakini ile la kusema kupata miwa sehemu nyingine, miwa inaweza ikawa ngumu kidogo kwa sababu miwa ina masaa 72 tu.
Ndio.
Usipo process ndani ya masaa 72 huwezi kupata sukari. Kwa hiyo hilo linatakiwa lieleweke kwa sababu ya biochemistry ya mua wenyewe namna ulivyo.
Sawa sawa. Sawa. Nurdin, kwa ufupi ili na mimi nimpatie profesa yale ambayo atayazungumza kwa ufupi sana.
Okay, moja ni mafungamano ya taasisi mbili, kwa maana bodi ya miwa na bodi ya sukari sahihi, na wale watabiri wa hali ya hewa, kwa sababu El Nino ilitabiriwa.
Bodi ya sukari unazungumzia.
Sasa nashindwa kuelewa gap linakuwa wapi. Huenda kuna mashirikiano hafifu au upatikanaji wa data kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili.
Kwa maana tulitegemea tatizo libaki lile tatizo la kawaida kwamba kuna kipindi cha masika na tungeona effect zake kama ambavyo miaka mingine huwa inatokea.
Ndio.
Kwa maana taarifa zilishakuja mwaka huu kutakuwa na El Nino, tulitegemea viwanda vijipange, vizalishe zaidi kuweza ku cover ile gap. Kwa hiyo ni ya kwanza. Nadhani pawe na aidha ni mashirikiano au pawe na mawasiliano ya karibu katika hilo.
Mawasiliano ya karibu.
Swala la pili ni swala la inventory management. Sijui nani custodian wa sukari, reserve ya sukari Tanzania, kwa maana kama tunaweza kujua kuna kipindi tutafunga, kwa nini tunashindwa kupambana kuzalisha zaidi tukikimbizana na hiyo kipindi ambacho tutafunga, ili tukifunga basi pawe na ahueni, au kama katika kipindi hichi tunachofunga kuna utaratibu mwingine ambao tunategemea tufanye, basi ujulikane, au kama hivi viwanda fulani ambavyo vimeingia katika value chain mpya vitaingia katika kuziba lile gap la kipindi cha kufunga, basi at least na yenyewe ifahamike.
Surplus. Sawa sawa. Sawa sawa. Profesa, ulikuwa unamsikia Nurdin Gangula.
Hapana, naomba usummarize alichoongea, alikuwa hapatikani.
Sasa kazungumza mambo makubwa mawili.
Nilikuwa na ndio.
La kwanza, wakati huo pia tunaomba uruhusu picha yako hapo kwenye Zoom. La kwanza kazungumza kuhusu mawasiliano ya karibu kati ya Bodi ya Sukari na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa ili kujua sasa hivi vipindi vinavyotabiriwa kama ni kipindi cha mvua za El Nino, ili sasa bodi ijipange kuona kwamba katika kipindi kama hicho inafanya nini ili kuhakikisha kwamba sukari inakuwepo. Lakini la pili amezungumza kuhusu hifadhi ya sukari, kwa maana ya kwamba tupambane tuwe na uzalishaji ambao sasa tunakuwa na reserve kama serikali au kama bodi, ili basi unapokuwa na kipindi cha upungufu hatuanzi kuhangaika tena kutafuta kuleta sukari kutoka nje. Kile kiwango cha reserve tulichonacho ama hifadhi ile tulionayo, basi tunaweza tukaitoa kwa wananchi ili kupunguza hayo makali.
Nimekusikia, nashukuru kwa ushauri huo. Japo mawasiliano na TMA yako vizuri na huwa tunapokea taarifa za utabiri kila mara, kama ambavyo unaona TMA wako vizuri kwenye kutoa utabiri kwenye watumiaji mbalimbali wa takwimu, kwa maana ya sekta ya kilimo, lakini usafirishaji wa anga na majini, wote tunategemea taarifa kutoka hapo.
Ndio.
Kwa taarifa tunazipata na hatua ambazo tumekuwa tukizichukua hivi sasa hivi ndio hizo ambazo nilizieleza kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosha ili tuwe na akiba ya kutosha kutuvusha kwenye kipindi kile ambacho viwanda vinakuwa vimesimama, ambao nafikiri ndo naye amesisitiza kwenye hilo. Kwa hiyo ni ushauri mzuri, tutaendelea kufanyia kazi.
Nakushukuru sana Prof, asante sana na asante sana kwa kuzungumza nasi, na kushukuru sana Dr. Nassor ukiwa Zanzibar. Asante sana daktari, na kila laheri huko visiwani katika shughuli zako.
Asante, asante sana, asante sana, nawashukuru sana na mimi. Asante.
Na Prof nakushukuru sana, nakutakia kazi njema pia.
Takie kazi njema pia.
Nashukuru sana Nurdin Gangula, asante sana kwa mjadala mzuri kuhusu mfumo wa upatikanaji wa sukari hapa nchini.
Asante sana.
Na Hilda, nakushukuru sana.
Naam. Asante pia kwa ushirikiano.
Yeah.
Tunakamilisha hivi kwa sasa, tutarejea kuendelea nawe muda si mrefu.